Yale unayoyanena wewe kwa wenzako, kuna siku yatakurudia. Huyu bwana anayeitwa Ndugai aliamua kusema hajui alipo Mheshimiwa Lissu, wakati bunge zima linajua, wanachadema wote wanajua, Watanzania wote wanajua na ulimwengu unajua. Sasa leo hii kimemgeukia yeye. Kiukweli, kutoka rohoni kabisa, sitakiwi hata kujua alipo. Ni mtu ambaye nafikiri aligombea kuwa spika kwa maslahi binafsi, si kwa maslahi ya Watanzania. Kaka Chacha Joseph, napoongea hivi niko Moshi. Ningekuwa na spika ambaye anaangalia maslahi ya wananchi, tusingekuwa napata hii shida ninayoipata. Yaani kama hapa nimefikia kwenye nyumba ya wageni, sipati network chumbani, imebidi nije nikae huku nje, ndio maana mnasikia hata kuna sauti kidogo nyuma. Sasa unajiuliza ule mkongo wa taifa ulikuwa ni bili au ni kitu gani? Huwezi kutembea kilomita 5 ukiwa na network mjini kabisa, lakini spika wa pinzani au wa watu ambao wanaleta hoja mbadala, hoja zile zinachanwa ndani ya bunge linaloitwa tukufu bila taratibu zinazotakiwa. Ukiuliza kosa ni nini, kosa ni kwa sababu sera mbadala haitakiwi tena bungeni. Yaani wote tunatakiwa tufanane vichwa vyetu. Hii kweli haingii akilini. Leo hii huyu mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa aliyekuwa anajiona yeye ni Mungu mtu, Mungu amejibu maombi ya Watanzania. Alidhalilisha watu wenye familia zao bungeni, waliochaguliwa na wananchi, walioapa kwa kutumia Biblia au Qur'ani na kutumia katiba yetu watutetee sisi wananchi, lakini walidhalilishwa, wengine walibebwa na polisi. Na mimi kwa kweli nimeishia darasa lile linalosema 5 toa 7 haiwezekani, lakini kupitia hizi rooms najifunza vitu vingi sana. Sasa hivi nimejua kumbe 5 toa 7 inawezekana kupitia room hizi hizi, kwamba kuna sheria ambayo haruhusiwi mtu yoyote kualikwa ndani ya bunge likiwa linaendelea bila kufuata taratibu. Mtu anaita polisi walioko pale ndani mjengoni kama vile anaita tu mwanae. Wanaacha kusimamia vitu vya msingi. Kwa mfano, leo bajeti inapita Wizara ya Maji, tunaenda tunatembeza bakuli huko, wananchi hatuambiwi, bunge halipitishi, tunakuja kuambiwa bajeti ijayo tumepeleka 3% tu. Sasa hizi mlizoenda kukopa zimeenda wapi? Mnakuwa na taasisi ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria, wanakagua mahesabu, mwisho wa siku hao watu wanaonekana ndio wanafiki. Mimi ninaloliona kwangu, si huwa siongei sana, ninaloliona kwangu mimi ni kuchagua viongozi ambao hawajui majukumu yao yanaishia wapi. Ukienda kwenye hizi hata kampeni, diwani anasema nitakuleteeni hospitali, diwani anakuambia nitakuletea maji, na bahati mbaya Watanzania hawaelewi mipaka ya hawa watu inaishia wapi. Leo hii Mheshimiwa Mbowe yuko ndani, ukiangalia hata dipu yangu kwa kweli, hiyo picha niliipiga siku niko mahakamani. Ni kati ya vitu vitatu sitavisahau maishani mwangu vilivyoniumiza sana. Moja ilikuwa kuuawa hadharani kabisa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita, hakuna hatua iliyochukuliwa. La pili ilikuwa kwa mzee Ndesamburo aliyekuwa anaitwa Ndesapesa, mtu amefariki, tunazuiwa kwenda kumwaga. Kwa kweli anasemaga kakaangu Abjudi ni nonsense, na mimi sasa nimeijua nonsense ni nini. La tatu ni hili lililotokea juzi kwamba Mheshimiwa Mbowe bado anaendelea kuwekwa ndani kwa ushahidi ambao haupo. Sasa kuna watu wanakuja na hoja kwamba watu wa Chadema walikuwa wameshajiandaa, walikuwa wengi, kwa hiyo labda imechangia wasiachiwe. Sasa najiuliza kipi kilikuwa kizuri? Kama hao watu walikuwa wamejiandaa, maana yake wangefanya reaction. Kwa nini mtu wetu haachiwi, mnamrudisha kule?
Kwa hiyo kwa mtu mwenye kutumia akili angesema no, huyu mtu tukimrudisha ndani huyu, kwa hawa watu walivyo hapa patachimbika. Sasa unakataa kuliaona hilo, unaenda kuwazuia watu ambao wanataka kufurahi na watu wao. Ndugai ni wa kufungia mbinguni, duniani na popote pale. Asante sana brother.
Asante. Karibu Mula.
Jose, naomba Asante sana. Nilikuwa nataka ni broaden mjadala kidogo na kuwakumbusha watu madhira aliyoyafanya Bwana Ndugai. Kama mtakumbuka Mheshimiwa Lissu alivyopigwa risasi, kuna kamati iliundwa ya ulinzi na usalama ili wachunguze kilichotokea na watoe mapendekezo nini kifanyike baada ya hapo. Ripoti, yani walifanya mchakato wao kila kitu, wakafanya investigation zao, ripoti ikawa tayari kuwa tendered kwenye bunge. Lakini sasa baada ya Magufuli na huyu Ndugai kujua kuona kwamba in fact aliyekuwa anaongoza hii kamati ni huyu alikuwa ni DCI mstaafu Adadi Rajabu ambaye Magufuli nafikiri alichukizwa naye sana, akampiga chini kwenye ubunge, akampa nani mwana FA ubunge badala ya yule senior Adadi Rajabu. Kwa hivyo sasa ile kamati iliyofanya mambo yake na Magufuli na huyu Ndugai walivyoona jamaa wataenda kutumbua, ikajulikana ni shida ilikuwa ni nini au wakina nani walikuwa corporate, wakaifukia ile chini, ile ripoti ikafukiwa chini na haikuwahi kutangazwa, haikuwahi kusoma wala haikuwahi kufanyiwa mjadala wote pale bungeni. Kwa hivyo mpaka leo hatujui ile ripoti ilikuwa inasema nini. Na malipo ya hayo ni kwamba Bwana Adadi Rajabu akapigwa chini akapewa Profesa Mwana FA ubunge. Sasa nilikuwa nataka tu niwakumbushe watu na kubroaden madhira aliyokuwa anafanya huyu bwana Ndugai. Ndugai ni alikuwa na yani ni muuaji. Nimalizie hapo tu ndio muendelee watu wengine.
Karibu Abigail. Abigail karibu. Okay, karibu Kuya Junior then Ben.
Nashukuru sana Brother Jose, habari za muda huu. Mimi tu niongee kwa uchache sana, nisiongee kwa muda mrefu kwa sababu nafikiri watu ni wengi pia wanahitaji kuongea, lakini hili swala la Brother Ndugai bwana yuko wapi? Nafikiri ni huruma pia inatufanya watu tunamuulizia, lakini ingekuwa ni watu tunalipiza baya kwa baya, nafikiri tusingemuulizia, maana katika mtu aliyeutenda hili taifa na kulisaliti taifa na kuwasaliti Watanzania, Brother Ndugai ameongoza mapambano hayo, lakini anyway, kwa sababu sisi tunaamini katika Mungu yupo, hatuna haja ya kulipiza baya kwa baya. Hiyo ni moja kwamba nafikiri Watanzania tukimuulizia, tuendelee sisi wengine kuwa ni sauti kwa wale wasiokuwa na msemaji au kwa wale wasiokuwa na sauti, na Ndugai naye pia ni mmoja ya watu ambayo tunaweza tukawa ni sehemu ya sauti yake kumsemea. Pamoja na yote aliyoyafanya, aliyafanya kweli, hakujua kwamba kuna kesho. Sasa tusijitwalie junia la mkaa kichwani. Nafikiri tumwachie Mungu aendelee kufanya kazi yake, na kama hivi hivi, yes, kweli leo Ndugai haonekani alipo na hakuna mtu anayejua alipo, kama ni kweli. Sasa wewe utaendelea kuhukumu nini?
Simple question. What are you judging for? Unajaji nini? Ni kumwombea. Ni kumwombea. Nafikiri kwa watu walio ambao wako kidogo kiroho, nafikiri ni Ndugai anahitaji maombi, hahitaji kuendelea kuwa jaji, kuonekana iko hivi. Sawa, mimi nakubali, na mimi ni mmoja wa Tanzania ambayo Ndugai amewaumiza kwa mambo yake, lakini wakati unafika tumuonee huruma. Nafikiri kama ni Mungu kujibu kwa watu wasioamini kwamba Mungu yupo, basi nafikiri leo ingekuwa ni kipindi cha kuaminishwa kwamba Mungu yupo na ukaenda kanisani, ungeanza kuamini kwa majibu yaliyotoka Ndugai, kwa majibu ya nani, ungeanza kuamini. Lakini hayamtokei haya mambo hayajamtokea Ndugai peke yake. Haya masuala yako kwenye nchi nzima. Hii nchi inakoelekea sijajua, Watanzania wakiendelea na upole huu na ustaarabu huu wa kuendelea kujitangaza, kujidai kwamba wanaishi kwenye nchi ya amani, kwenye nchi yenye asali na maziwa, lakini wananchi wake wanatabu kuliko wengine wote. Hili swala sio Ndugai. Ndugai amekuja kumezeshwa sumu tu, akaamua kumeza kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo kipindi kicho, akaamua naye kumeza kwa sababu ya mazingira aliyokuta ya udictatorship, akaamua kulinda ugali wa watoto wake pasipo kujua kwamba kuna kesho. Lakini sio hilo tu, bado mambo mengi yanaendelea kwenye nchi. Watu wanatekwa, polisi wananyongwa kihuni, watu wanafukuzwa kwenye maeneo yao walioishi kwa miaka nenda rudi, yaani nchi inaongozwa na mkono mmoja, I mean taasisi ya chama kimoja, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi sana kwenye nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri tukimuulizia sio kosa, na mimi kweli nawapongeza watu wanaomuulizia kwa sababu wao wameonyesha kweli.